Kwa wale wapenzi wa dini, leo na kukutanisha na kijana mmoja, umri wake ni mdogo, lakini anafanya makubwa kwenye dini yake ya Kiislamu ambayo watu wengi nadhani mnaweza kustajabu. Anaitwa Ahmadi Bin Ngoy Qadhwi. Huyu ni kijana mwenye asili ya Kongo, lakini makazi yake kwa sasa yako hapa nchini Tanzania. Kijana amefanya makubwa kwenye dini ya Kiislamu hapa nchini Tanzania na nje ya nchi katika kuipigania au kuwapigania waumini wa dini ya Kiislamu. Amefanya hatua nyingi sana za kidini katika nchi zifuatazo: Tanzania, Burundi, Uganda, Kongo na sehemu nyingine. Lengo ni kumtangaza Mungu wake. Ahmadi Bin Ngoy Qadhwi alizaliwa mnamo tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 1997 nchini Kongo, mkoa wa Lubumbashi, kwa baba yake Ngoi pamoja na mama yake Nafisa Kasim, huko mkoani Lubumbashi, DRC, na kupewa jina la Ahmad. Kiukweli historia ya maisha yake ni ndefu, pia ni ya kusikitisha, ila ipo siku itaelezwa kwa urefu zaidi, au wazungu wanasema A to Z, ili watu wajifunze kitu kupitia historia ya maisha ya kijana huyu. Kilichonileta na kukupa taarifa hii ni kuwa kijana Ahmed, kutokana na mawaidha tofauti tofauti na mihadhara ambayo amewahi kuifanya, ameongea leo hii wakati akihojiwa na mimi Middle Simba. Amesema leo tarehe 23 ya mwezi wa 6 mwaka 2024 ameanza upya kazi yake ya dawa katika kufikisha anachokitaka Mungu, na amesema ndio tarehe special kabisa au maalum ambayo itakuwa kumbukumbu yake ya kusherehekea siku yake ya kufanya kazi ya Mungu. Ni kijana mwenye jitihada kubwa sana na pia anajulikana na watu wakubwa sana kama vile alivyo na shehe mkubwa wa Tanzania. Mfano ni hizo picha ambazo unaziona. Jitihada yake na ukakamavu wake unamfanya kwa umri wake kuwa na ukaribu na viongozi wakubwa wa dini kwenye nchi hii. Vijana hawa ndio tunawahitaji katika dini, maana ni wachache sana. Tumsapoti katika chaneli yake ya YouTube, Facebook pamoja na Instagram as well as TikTok. Andika jina moja tu la Ahmadi Bin Ngoy Qadhwi ili uwe unapata taarifa zake muda wote na upate darasa. Kama we ni mpenzi wa dini, naamini kila mtu anampenda Mwenyezi Mungu, so unaweza kumfollow kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii, anatumia jina hilo la Ahmadi Bin Ngoy Qadhwi.
Subhanahu wa ta'ala anasema wa asa an takra'u shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum.